Bisho unataka la kufanyizie mistari na teleze ganda la ndizi, nafanya mtoto kiko tabasamu Babylon peace, sina views kama Weasel Breeze, ila was born to shine kama nangu beat twanga la ndizi, sema well, na sitaki boda, niko ghetto ni mitungi wasitaki soda.
Tofauti na Eastleigh, madada zetu wadogo hawajizitiri, hawajifikiri, bado wali la maninja ameshafikiri pande hizi rumba kale watufikiri, tunajitoa muhanga ya Shabab na Kibitri. Lord is God.
Hip Hop Asili ni tamasha la kwanza la kimataifa la hip hop Afrika Mashariki ambalo linaleta kwenu sanaa ya breakdance, sanaa ya UDJ, sanaa ya UMC kwa maana ya rappers, pamoja na sanaa ya machata. Na mwaka huu tumeweza kufanya artist residence ya wasanii sita ambao ni rappers kutoka mikoa mbalimbali Tanzania na beatboxers ambao walikuwa 8, na lengo kubwa ilikuwa ni kufundisha wasanii wa rap kuperform na live band, pia wakihusisha muziki wa asili wa Tanzania.
Yote ni kwa sababu pwani ndo walikuwa wanakuja wazungu na zile tape za NWA, Snoopy au kina Chuck D's, na labda watu wengine huwa wanaweza sahau kwamba pwani japokuwa kuna utaratibu mwingi uswahilini, dini na vitu kama hivyo, lakini watu wakisimamia misingi yao huwa na paint picha kubwa. I'm happy saying that Dar es Salaam ime space nzuri sana na imeshape hiyo kitu in East Africa. Same as Mombasa, au kina Fundi Frank, unajua watu kama kina wa huko fulani Nairobi pia the Dandora, peace kwa kila mtu. So I'm here kwa sababu one, niko nyumbani, I feel comfortable being in Dar es Salaam. Two, Swahili inatupatia umbrella. Swahili kama lugha, kama culture inatupa umbrella kabisa kuweza kuelewana vizuri.
Hii festival ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji sana sana sana, mashabiki na watu wote ambao wanapenda hip hop, wanafuatilia hip hop, kwa sababu kwa muda mrefu sana kumekuwa tuna matamasha yanayoendelea ambayo yanakuwa ni mchanganyiko, labda matamasha ya media, matamasha mengine yanayoandaliwa na watu wengine binafsi, lakini yanakuwa matamasha ambayo yanakuwa sio ya general moja. Lakini vizuri sasa hivi kumekuwa na hili tamasha ambalo linasimamia misingi yote ya hip hop, na nafikiri itakuwa ni tamasha kubwa sana kwa sasa hivi East Africa nzima, kwa sababu linashirikisha wasanii kutoka nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, I mean Europe, France, huko Europe kote, maana yake umeona. Kwa hiyo ni tamasha kubwa sana na East Africa kama unavyoona Kaa La Moto yuko hapa na kuwakilisha Kenya, umeona. Nafikiri miaka iliyopita kulikuwa na wasanii wengine ambao walitoka Kenya na sehemu zingine, lakini mwaka huu nitakuwepo mimi kuperform pale, na itakuwa for the very first time nitakuwa na perform na band mwanzo mwisho.
Tumeperform mwaka jana, Hip Hop Asili ya mwaka jana, na tulifanya show moja ya kukata na shoka. Mwaka huu pia tuna perform kesho kutwa tarehe 23 hapa hapa Alliance Française.
And the really cool things, it's on the Jumatano, which also we have our program called Jumatano Groove, where we have music every Wednesday. It's the launch of the festival, the launch of the exhibition, and on Wednesday we will host two amazing artists from Kenya, Muthoni Drummer Queen and Blinky Bill. They will show their show. They are performing together for the first time in Africa. The premiere was in France, and now they are going to present that show, which is a mix of music, visual, and it's going to be very interesting.
One,